Kuna mtu fulani alikuwa ana shida ya mguu, na mimi leo na shida ya mguu. Akaona wanampitisha mgonjwa kwenye ambulance. Akasema ingawa walau nina shida ya mguu, lakini sijafikia kuingizwa kwenye ambulance. Aliyetoka kwenye ambulance akaona wanapeleka maiti muchware. Akasema niko kwenye ambulance walau sijapelekwa huko. Katika hali uliopo una unafuu fulani. Naomba huu unafuu usisitize. Kuna mtoto alikuwa analia anasema wazazi hawajanunulia viatu, akakutana na mtu ambaye hana miguu. Unaweza ukalalamika, lakini kuna mtu mwenye shida zaidi ya hiyo. Mtume Paulo alipokuwa kifungoni aliandika nyaraka ziitwazo nyaraka za kifungoni. Kwa mfano, barua kwa Wakolosai. Paulo yuko kifungoni, lakini anaandika mambo mazuri. Tunasoma, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Na akaandika iweni watu wa shukrani, lakini yuko kifungoni, yuko kifungoni. Yaani ni kujaribu kuona jambo chanya.